Good morning wa Kenya. Sahii bado ni ya na kuna baadhi ya mambo mi lazima ni yakashifu. Kwa majina naitwa Livingstone Sande ama kwa jina ya mtaa naitwa Sande Governor. Na mimi haikukuwa niongee, lakini imenibidi niongee juu nilisikia video ya ule kijana wa Mombasa anaitwa Bruce. Kijana analia na analawitiwa ama anabakwa na vijana wengine. Kijana analia kwa uchungu zaidi, lakini bado anabakwa na zaidi ya vijana 10 na. Kitendo kama hiyo ni kitendo gani? Kitendo cha unyama. Hiyo ni kitendo kama hiyo ni kitendo cha unyama zaidi. Sijasikia juu hii nchi yetu ni ya Wakristo. Sijasikia hata pasta hata mmoja anakashifu. Sijaisikia Waislamu mashehe wanakashifu. But ama juu ni mwanaume amejitokeza, angekuwa msichana je? Najua kungekuwa na demonstration. Ingekuwa ni mambo ya kanisa sasa, makanisa zote sasa zingeanza kujitokeza juu imeshika kanisa. Ama sasa ungesema kanisa wanalipa tax, sasa kanisa zote zingeshajitokeza juu wanataka pesa. Mashehe mko wapi? Tujawasikia. Viongozi Kenya mzima sijawasikia, ama juu ni mwanaume amefanyiwa hiyo kitendo. Chama chetu cha ODM, mimi naweza sema ugavana, kama ingekuwa ni mimi ugavana angetolewa katika chama cha ODM leo, hata party leader, because amefanyia unyama wapigaji kura. Kijana aliye na uchungu zaidi, but wale vijana wanazidi kumfanyia kitendo cha unyama. Ile kitendo hata mimi mwenyewe siwezi ongea. Hao ni wale viongozi wale tumewachagua tuchunge. Sasa hii wamebidi sasa viongozi wameanza kutukula sisi. Huyo gavana angefaa akuwa ameshatolewa. Mimi huyo gavana hawezi ongea mbele yangu, hata kitu yote hawezi ongea. Yesu kijana alifanya makosa kutukana mzazi wa gavana, kutukana familia ya gavana, lakini nchi ni nchi ya sheria. Gavana angefuata sheria, huyu kijana ashikwe awekwe ndani. But kijana mwenyewe anasema hawa watu wanafanya Mombasa County anawajua. Mpaka saa hii sijasikia kitendo wale watu walishikwa sijui wanatoka na bonda ama nini nini. Hii ni nchi gani? Ni nchi gani tuko kitendo kama hichi inafanyika? International community wako wapi? Kijana kama huyu analia na analawitiwa bado. Anafanyiwa kitendo, mwanaume anafanyiwa kitendo cha unyama. Bado huyo gavana ako kwa ofisi. Ingelikuwa ni mimi huyo gavana, hao vijana kabla wanibaki Kenya wangeona wangesahau maisha yao yote. Juu kitendo kama hii hata Biblia ikubali, Qur'an ikubali. Na viongozi kama hawa tafadhali, mimi kitu mimi nasema nataka kurudia. Hata watumie pesa ngapi tusiwechagua watu kama hawa. Hawa ni wanyama. Ni sura tu ndio mtu, lakini ni wanyama. Inafanya inasha kitendo kama hii kitendo hufanyika. Na nyinyi vijana wale mlifanya kitendo. Hawishi tungewajua. Sijui mungekuwa wapi nyinyi. Kijana aliye kwa uchungu na bado analawitiwa nyuma. Alafu gagawawa bado viongozi wanasimama kwa podium wanataka kujitetea. Kitendo cha unyama. Mimi kijana kama ukifanywa kitu kama hiyo, ile uchungu niko nayo. Mimi ni mzazi, gavana ni mzazi, nyinyi watu wa wananchi ni wazazi. Kijana aliye niachilie nimetosheka, bado bado wanazidi. Kwani nchi ni nchi inaelekea wapi? Ni nchi gani hii? Si viongozi wote watolewe turudi election basi. Kama watu wameanza kutendea wenyewe vijana, kijana Bruce analia Mombasa. Bado wanamkula, wanamfanyia vitendo zingine ile ya kiaibu. Mimi kama kijana nimekasirishwa na hiyo maneno. Na leo ndio siku ile nimeongea kiasira zaidi because hiyo ni kitendo cha unyama. Kama wewe ni mzazi, kama uko na watoto, kama uko na kijana, kama uko na msichana, huwezi kubali tabia kama hizi. Na tafadhali naambia watu wa Mombasa, huu gavana atolewe mapema zaidi kama alitenda. Kama yeye alituma vijana wafanye hivi. Na vijana wakipatikana wafungwe maisha. Hawa vijana sio vijana wafaa waishi kwa society na watu, hawa ni wanyama. Hiyo kitendo. Na nyinyi viongozi, nyinyi pia nyinyi tumeanza kuwaona na macho. Sisi wajinga, huwezi chukua kijana uenda kumlawiti.
Unatuma vijana kulawiti kijana. Leo niko na hasira, ni hayo tu. Mwenyezi Mungu abariki. Asanti sana.